Bwana mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, usisahau kusubscribe, share na comment. Yeah, uhali gani, unaendeleaje? Nafikiri utazidisha upendo pale unakoshare, una comment na kulike, utakuwa umefanya nyema sana. Nyuma ya kamera ni yule yule Maros Production. Yeah. Another time again tupo ndani ya studio za U.S.A Habari TV. Tupo na bwana Sing Boy aka Epembwe. Yeah, ndio jina lake maarufu. Ukitaka kutafuta kwa jina maarufu anaitwa Epembwe. Mambo vipi bro?
Safi.
Salimia watazamaji wanakuangalia sasa.
Hi.
Yeah, now it's right now on the podcast tuna mada fulani hivi tunataka tujue kuhusiana na hawa wadada wa Nyarugusu. Yani koa kidogo. Yeah, wadada wa Nyarugusu kwa nini wanapenda sana kubenga?
Kubenga, kubenga.
Yeah, hiyo hiyo.
Hiyo kubenga inamaanisha nini?
Kubenga, yani unakuta mtu ameolewa, mwanamke ameolewa, anatoka ndani kwake na anarudi nyumbani, anakaa kwa muda mrefu.
Yaani yuko kwenye ndoa alafu akatoka akarudi nyumbani kwake.
Kaa kwa muda mrefu.
Ah. Kwa nini yani?
Kwa lugha yetu ya asili tunaita kubenga.
Okay. Ya, unajua changamoto ni nyingi sana kwenye ndoa. Sio tu hata hapa Kenya tu. Lazima changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Sema wasichana siku hizi ndio hawana nani, hawana ile nani motisha kusema niweze nikakaa kwenye ndoa, yani hawana uchungu na ndoa kifupi. Ya, yani wanaishi kwenye ndoa kama wanavyoishi nyumbani kwao. Yani wapo kwao, wapo kwenye ndoa alafu wanafikiria sana kwao. Ya, yani wanaweza kawa kwenye ndoa ndio wanafikiria hata nikirudi nyumbani kwetu nitaenda kuishi tu vizuri, wazazi wangu watanipokea vizuri, yani vitu kama na hiyo.
Kwenye starehe.
Kwa hawana ile susiani ya ndoa.
Chanzo inakuwa kwa wazazi au kwa mabinti wenyewe?
Tuseme hata wazazi wetu wa siku hizi hawafundi yani watoto wao yani. Ya, utakuta mtoto kufunda yani tuseme hawakosoe yani.
Kufunda. Yeah, yaani hawafundishi.
Hawafundishi watoto wao. Yani wapo pale wakizaa, wakishazaa tu wanawatelekeza hapo nyumbani kwao, sijui wanaishi jinsi wanavyotaka wao. Ya, mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo inapofikia mpaka hatua mwanamke anafikia ile umri ya kuolewa, anaolewa, hajafundwa na mzazi wake. Yani hajui jinsi gani ambayo anaweza kaenda kuishi kwenye ndoa ya. Kwa hiyo ndio changamoto inapokuja hapo. Kwa hiyo utakuta mwanamke anaolewa lakini huku nyumbani kwao anaacha sijui wanaume watano au sita hivi wanaomtongoza, vitu kama hivyo. Kwa hajali, yani hajali hata akirudi nyumbani kwao ataenda kukutana na hao wanaume, watadili nao tu hivyo hivyo tena.
Wazoea.
Ya, mazoea vile vile.
Kuna ile wanasemaga sijui mama mkwe sumu. Kuna ile wanasemaga wao wenyewe mabinti, mama mkwe sumu.
Mama mkwe sumu.
Ndio wanawafukuzaga.
Hamna, sio hata kisa nani ya mwanamke. Wasichana siku hizi ndio jinsi wapo. Tuseme wasichana siku hizi wa mama mkwe wao wa siku hizi, yani tuseme ulimwengu umeshaharibika siku hizi. Ya, zaidi sana hapa kambini ndugu yangu, mazingira ya changi kabisa kwenye masuala ya ndoa. Sijui Marekani ndio imekuja kutuharibia nani sijui sasa. Ya.
Yeah. Tukizungumzia kuhusiana na masuala hayo, tutakwenda kuona kuna baadhi ya watu na wenyewe wanasema bwana, wanasupport kitu kama hicho. Wewe una kipi cha kuambia sasa hivi na watazamaji wanaangalia na wanataka kujua kabisa hivyo wanaosupport hivyo vitu ni wazazi, marafiki au ushauri ule wa nje ambao unatoka nje kwa marafiki?
Ya, wanao umeulizaje hapo?
Wanaosupport vitu kama hivyo, unakuta mdada akifanya kitu kama hicho anafurahi tu, anasema haina shida, hauwezi ukajua siri ya ndoa, anasupport ya. Nakubaliana na hayo.
Ya, hao ndo hao wao tu. Unajua tena ni maisha ya siku hizi. Ndo hao wao yani tuseme ni wapo, yani wapo kwenye mfumo ule ule. Kwa siwezi nikawalaumu kivile yani. Ya, ndo hali iliyopo hiyo.
Na kuna wale wanaingiaga sijui kwenye ndoa kwa sababu ya sherehe, kuna mazawadi fulani hivi, unasema au pale kuna mazawadi, wanachukua mazagazaga, wanasema hivi. Watu kama wapo kweli?
Watu hao wapo, tuseme wapo. Ya, wapo. Mimi nisha kuona wasichana sijui watatu au wawili hivi. Ya, wanaingia kwenye ndoa baada ya miezi miwili tu anatoka alafu anarudi nyumbani kwao. Sasa sijui alienda kufuata nini kwenye ndoa, ni sijui yani. Ya.
Ndoa tofauti tofauti, mtu mmoja
Ndoa tofauti tofauti, kwa mtu mmoja anatoka hapa anaolewa, baada ya miezi miwili anatoka.
hiyo hatuwezi kuichukua kama anafanya kama biashara.
Biashara. Biashara gani?
Yeah.
Ni wa, yani tuseme ni mazingira yao ambayo wanajiundia tu yani. Ya.
Kwa mimi sioni kama ni biashara yoyote. Maana maisha hapa kambini utakuta mwanamke ana connection nyingi kuzidi hata wewe mwanaume. Yeah. Kuna wasichana wanaojiita sijui mabrandi, sijui yeah.
Hao mabrandi.
Mabrand OG sijui nini, yeah. Utakuta hao wana connection nyingi kuzidi hata wewe mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ukienda kumuoa wewe huyo binti ambaye ana connection nyingi kuzidi wewe, sijui kama mtaishi. Na wasichana siku hizi wanaga adabu.
Kwa hiyo inakuwa sio sahihi kuoa mwanamke wa brand.
Wa brand unaweza ukamuoa, sasa wanatofautiana. Yeah. Si mtu anaangaliaga mwanamke, yani pindi mnatongozana mpo kwenye mahusiano, unaangalia mwanamke anaweza kanifaa au hawezi kanifaa. Kwa na sisi wanaume tupo aina tofauti tofauti. Na tukishapenda mtu anaendaga kuchukua tu, angaliagi kasoro wala nini, anachukua tu yani. Kwa kuchukua wanawake kama na hao ni shida sana kwa kambi.
Mtazamaji wa U.S.A Habari TV, vipi? Hapo niliwahi kukutana na kakaangu fulani hivi wanamuita Young G, naye alisemaga kitu kama hicho, eti wasanii mara nyingi wanapoingia au hao watu wa brand wanapoingia kwenye mahusiano, watu wanafikiriaga sio mahusiano ya kweli, yaani kama wanaenda kuchezeana tu. Vipi mtazamaji, unalipi katika hilo? Na bwana Sing Boy Epembo, na wewe unalipi katika hilo? Kuna ukweli ndani yake?
Ukweli unaweza ukawa, maana unajua hawa wasanii wanapenda vitu vya mabrand brand, sijui wanatafuta ile content yani. Tafuta content ile ya kusema eti naweza nikatoka na mtu fulani, anaweza kana tunaweza tukapita na upepo vitu kama na hiyo. Kwa hiyo wanaishi kwenye mahusiano kwa sababu ya kazi zao.
Yaani sio kwamba kwa sababu ya maisha ya kweli. Ila yule msanii alikataa, alisema kwa nini watu wanawatazama kama hivyo, na hicho kinaweza ikawa labda ni chanzo cha kufanya ndoa hata baadhi ya wasanii wanabenga hivyo kama hivyo.
Wasanii kubenga.
Watoto wa kike kama wa kisanii labda au unawaita mabrand.
Ya mimi kwani hapo kuna wasanii wangapi wa kike ambao washawahi kuolewa alafu wakaenda?
Wapo wengi, wengine washagaondoka, wengine wapo majumbani mpaka sasa hivi,
Ya sema hao wanaoimba mimi siwajui sana kama washaishi kwenye ndoa, labda tuseme waigizaji.
labda waigizaji.
Hao wanawake kama tunaoita wanawake wa mabrand, yani tunajua hao wanaopenda kuvaa vaa sijui wanajitia mabrand, hawaimbaji yani. Ni wao wanajitiaga tu mabrand zao za mtaani fresh. Mimi hao wanaoimba siwafahamu kama wapo kwenye ndoa au vipi. Siwafuatiliaji sana sana.
Kwa hiyo una kipi cha kuwashauri sasa hivi watazamaji wanaokuangalia sasa hivi wanasema, oa, kuhusiana na hili swala, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili kuepuka huu mchangamano ambao unaingia sasa hivi ni kama pigo.
Hiyo ni shida ndugu yangu, maana ukiangalia hivyo hauwezi ukaoa hapa kambini. Kwa wasichana wengi wapo hivyo. Ni wachache sana ambao unaweza ukawapata wapo tofauti na hao wanawake wa. Kwa hiyo inachobidi ni kumuomba Mungu tu, na naweza nikapenda kuwashauri wazazi wetu hao, wao wanafunda watoto wao, wanakosoa watoto wao, wakishazaa, akishaona mtoto ameshakuwa yani, kwa anastahili kuingia kwenye ndoa, anamtia, anamweka chini na anamkosoa yani, anamwambia jinsi maisha ya ndoa yanavyokuaga. Kesho na kesho yake utaolewa, utaenda kuishi na nani, utaenda anzisha familia yako wewe. Kwa mtu anapaswa kuishi hivi, anapaswa kuishi hivi. Kwa siku hizi hawaambiani yani. Yaani mwanamke anaenda kuolewa lakini hajaambiwa, hana hata nani, hata kitu kichwani yani.
Hajaambiwa, hajafunzwa. Sasa si ndio chanzo inatokea, kwa mfano ameenda kwa bwana wake huko, ameenda kutembeleana, eh? Ndio unakuta labda mvua imenyesha, katika kutembeleana imeshindikana kwa asili yetu, aweze akarudi nyumbani. Hapo inakaaje? Anawezaje kufundwa kwa muda huu?
Kufundwa. Sasa atafundwa hiyo ni siku moja tu ndugu yangu. Si kufundwa, atafundwa mama yake nyumbani, ameshaishi nani miaka mingi na mama yake nyumbani. Kwa hiyo siku moja tu ambayo anaenda kumtembelea mpenzi wake, wanaoana hiyo siku hiyo.
Kama ndoa ya mkeka. Maana tunaona ndoa zimetrend sana.
Hiyo ni kawaida, yani kawaida kwa mazingira ya kwetu yani. Hizo ndoa zipo nyingi sana nyumbani. Unaweza mkapeana ahadi na mpenzi wako mkakutana nyumbani mkaongea. Kwa mambo kama na hayo, mwanamke akagoma kurudi nyumbani kwao, unamchukua na yani ndo tunaoa, tunaoa hivyo hivyo.
Na ndio pale mzazi anakuambia mwanangu hajakuwa, kumbe huku mwanae ashakuwa.
Yani
Ndoa ndio inakuwaje sasa hapo? Mama anamfundaje mwanae? Ndio ishaingia kwenye hali kama hii.
kwa anashindwa kumfunda kwa sababu anaona hajafikia nani ile.
Kumbe mwanae ashakuwa mtaani, hela nyumbani anamuona hajakuwa.
Sasa hiyo itakuwa ni tatizo la wazazi sasa. Mwanamke akishafikisha miaka 16, 17 hivi, akishafikia miaka 16 tu, mazingira huku kwetu tunaenda nani, Na mfumo wa ya mazingira huku kwetu sisi watoto wetu wa Kibembe au ni hapa kambini wanaolewa na miaka 15, 14, 16.
New generation.
Kwa hiyo ukishaona mtoto wako anafikisha miaka 14 au 15, pambana naye sasa kuanza kumuelekeza jinsi gani akishakomaa mwili, anza naye, anza kumuelekeza jinsi gani ambao atakuja kuishi na maisha yake ya baadaye.
Kwa kikomaa mwili. Tukisema hiyo katika sala za kubenga, tushazungumzia mama wakwe, tushazungumzia wadada, ila tatizo linaweza likawa labda ni kwa kijana mwenyewe ambaye yupo na mke wake mpya.
Na vijana hivyo hivyo pia wao wana makosa. Ya, unaweza kukuta mwanamke yupo mtulivu tu. Sasa vijana wa siku hizi na sisi bwana tupo tofauti tofauti. Ya, tupo tofauti, utakuta yaani mazingira nani, utakuta hao wanawake wa mabrandi wapo na wao wanaume ambao wanaopenda mabrandi wapo. Kwa wakishakutana hivyo utakuta mwanamke hapendi kujishusha kwa mwanaume. Sasa mwanaume naye hapendi kujishusha kwa mwanamke. Kwa hapo hapo vile eti hata akienda nitapata mwingine kesho nitaoa.
Sababu ana brand.
Ana brand. Sio eti kama ana brand, yani wao wanajibrandisha, yani mimi sioni kama wanakuwa na brand gani. Wanajibrandisha. Yani unajua yani mimi naonaga hawaelewagi kitu brand. Unajiweka brand uimbi, ucheze mpira, ufanye nini, yani sijui brand yako inatokana na nini.
Upo huko.
Yaani huna hela, upo upo tu yani. Sababu umevaa zako nani, unajiweka brand. Shida yako ile.
Kwa hiyo unaposikia neno brand, wewe kama wewe bwana Epembwe unaelewa kitu gani?
Brand mtu anatengenezaga brand yeye mwenyewe. So mazingira ya brand tunafahamu, watu maarufu, yani brand inatokana na umaarufu yani. Tukishakuwa maarufu ndio unakuwa brand.
Tuseme brand ndio umaarufu wenyewe.
Yeah.
Yeah.
So unajiita mtu wa brand, so wewe umaarufu wako unautoa wapi? Au brand wako unautoa wapi sasa?
Kwa hiyo tukizungumzia kwenye swala la kufundwa ndo ambalo linasababisha watu wengi waingie kwenye ndoa lakini zisikawie. Tukisema na wanaume na wenyewe huwa wanafundwa na wazazi wao.
Yeah. Na wanaume wanafundwa vile vile na wazazi wao. Ya, maisha ya ndoa sio mwanamke ndio anaweza kafundwa. Kwani mwanaume naye anaweza kafundwa jinsi gani ya kuishi na mwanamke nyumbani? Anaweza kaambiwa watu ambao wameshakutaniwa kwenye ndoa. Sio hivyo, ndoa inakuaga hivi, inakuaga hivi, unapaswa kuishi na mke wako hivi, unapaswa kuishi na mke wako hivi. Vitu kama hivyo. Kwa pande zote mbili, yani ni makosa wazazi wetu yani. Kwa wanaume na wanawake hivyo hivyo.
Kwa kijana sasa hivi anatakiwa labda aanze kufundwa akiwa na miaka mingapi? Watazamaji wanataka wajue kitu kama hicho.
Miaka mingapi? Generation ya sasa hivi yani. Hata miaka 12 unaanza kumfunza.
Kijana wa kiume.
Ya, hata miaka 12, hata miaka 13, tunaona nani vijana siku hizi bwana. Ya, wameshaanza kujua nani dunia na miaka midogo sana. Siku hizi ni tofauti na hapo zamani. Na
Mchezo inakuwa ni nini? Labda kujua dunia inakuwa ni mtandao au ndo
mtandao ndo kisa.
mtandao inakuwa ni
Ya, inawezekana maana dunia ishakuwa wazi yani. Watu wanajifunza vitu vingi kupitia mtandao. Ya, watu wanaharibika kwa sababu ya mtandao kama na hiyo. Kwa tuseme ndo dunia sasa ilivyo.
kwamba ndio amekuja kufundisha na kuharibu. Kwa
Kuja kufundisha na kuharibu hivyo hivyo.
hiyo inaweza ikafundisha wadada labda na wakaka wao wanatulia kwenye ndoa zao.
Ya, si movie zipo na wakati hizo movie mnazichukua mtandaoni. Kuna movie zinafunza maisha na kuna movie ambazo zinaharibu. Ya.
Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza kujifunza mtandaoni kupitia Singeboy Epembwe.
Inawezekana, inawezekana. Ya, mimi ni tofauti na mnaowazania.
Basi wape neno moja. Lete neno moja la kuwafundisha sasa hivi.
Kuwafundisha ili waishi kwenye ndoa vizuri au
Sawa, ili tuvunje ile neno inaitwa kubenga.
ni vigumu sana. Ni vigumu hata niwaambie waweze wakaelewa yani.
Pia moja la faraja.
Na kitu ambacho nitakachowaambia, tusiishi kwa kukariri vitu yani. Kwa sababu tunapata kitu fulani, tuseme pesa, tunasahau maisha yetu hapo zamani, hapo nyuma tulipokuwa. Sisi tulikuwa yani asili yetu sisi, hata wazazi wetu hapo nyuma tunavyowaona walikuwa wakishaoa mke wao ndio watafikisha uzeeni yani. Yaani mpaka watakavyokuwa ni mmoja mpaka afe. Ndio ndoa inatengana.
Kwa kusema pesa ndio inasababisha.
Kwa pesa inawezekana, pesa ni uchawi ndugu wangu. Inawezekana yani. Siku hizi mtu akishakuwa na hela anaona wale ambao hawana hela ni tofauti. Yeah. Kwa Kwa hiyo siku hizi nataka niwaambie tu hao ndugu zangu ambao wanaotutizama hao. Ya, niwaangalie. Wananiona wenyewe. Ya, hata niwaangalie sijui nani anayeniona. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja tu hapo. Ya, kitu ambacho nataka niwashauri ndugu zangu, tujifunze kwa wazazi wetu. Wazazi wetu ni mfano tosha yani. Wetu kama naye.
Bwana, nafikiri mmemsikia Epemboy Sing Boy. Ya, ulikuwa nami kipindi chote Mapatiko YM. Usisahau kusubscribe, share na comment. Niseme zidisha upendo pale unapo subscribe na kushare na comment na kulike. Utakuwa umefanya nyema sana. Ya, nyuma ya kamera ni Swims OG. Ciao.